Habari yako?
Habari nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwema, mambo zaidi.
Safi kabisa.
Uko poa?
Hongera kwa chama.
Poa.
Mmefurahi?
Tumefurahi. Vipi wewe?
Mmeenjoy waandishi? Safi.
Wewe umefurahi?
Tumefurahia wote.
Tumefurahi, kila mmoja amefurahi katika sikukuu ya Simba. Nafikiri mmeona kila mmoja na sura ya tabasamu. Lakini kikubwa kwanza niwashukuru mashabiki wenzangu wa Simba kwa namna ambavyo walivyokuwa na moyo wa ukomavu, moyo wa upendo juu ya timu yetu, juu ya mahaba. Umeona miaka minne hatujapata tournament yote, lakini tumemaliza tiketi kabla ya siku mbili mechi kwanza. Tamasha kufika kileleni. Kwa hiyo kubwa watu wameshangilia timu yao, tumeenjoy timu, tumeiona 100%. Simba tunakwenda kwa mabingwa wa ligi NBC.
100.
Percent Simba tunakwenda kwa mabingwa wa ligi NBC.
Jeuli hiyo unaitolea wapi Mikoi Kisugu wakati bado mapema?
Namna ambavyo kamati ya usajili imefanya vizuri, imesajili wachezaji ambao wana quality mkubwa, wana uwezo, kila mmoja akauona. Ni mechi ya kwanza lakini tumeenjoy, tumeona namna ambavyo marekebisho makubwa kwenye timu yetu. Tumeona namna ambavyo vijana spirit yao upambanaji, namna ambavyo organize ya timu jinsi ambavyo ilivyo, transition yao jinsi ambavyo wanavyocheza, utaona kabisa dhamira na nia mwaka huu kuna namna ambavyo tunakwenda kufanya vizuri. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza narudisha mataji.
Tumemwona Rushine beki ambaye amekuja kuchukua mikoba ya beki ambaye ilikuwa kipenzi cha watu. Unadhani mikoba kweli imemfaa?
Yes, sio Rushine tu. Wachezaji wote tusajili Simba, mimi naamini kwamba wachezaji wazuri wameonyesha kiwango kikubwa. Kuna mtu mmoja leo amepiga jezi namba 5 anaitwa Mlingo. Watu wengi wanauliza katoka nchi gani? Na ambao kijana ametoka kusini kwa katika timu moja na Mungu. Ni kijana ambaye amekuja kufanya kazi. Mimi naamini kazi yake imekuwa nzuri, kila mwana Simba ameridhika. Kwa hiyo leo huwezi kuzungumza Rushine tu. Ukimzungumzia Rushine unaweza kumzungumzia Nadi Kamara.
Nabi Kamara.
Ukizungumzia Nadi Kamara unaweza kwenda kumzungumzia nani Mlingo.
Nabi Kamara. Sambiro.
Utaona namna ambavyo vijana wako vizuri. Na isitoshe kwamba vijana wametoka pre-season. Tunajua fanya mazoezi magumu, ndio mechi ya kwanza, mechi ambayo ya kiushindani mkubwa. Niwapongeze sana Gor Mahia, ni timu nzuri, wameonyesha kiwango kizuri. Mimi naamini kwamba kilikuwa kipimo kizuri.
Kiwango cha Neo Maema siku hiyo leo nakizungumziaje?
Neo Maema ukimtaja mtaje kwa nidhamu kubwa, anakwenda kumtaja timu captain wa South Africa. Nafikiri juzi mmeona katika mashindano ya Chani ni alikuwa captain. Ni mmoja wa wachezaji wazuri. Mimi naamini kwamba mwaka huu hakuna namna Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC, Simba anakwenda kuwa bingwa wa CRDB Federation Cup na Simba anakwenda kuwa bingwa wa ngao ya jamii. Ikimpendeza Mungu tunakwenda kuwa mabingwa wa Afrika.
Kwa hiyo ile kauli bado unayo Mikoi Kisugu, unaenda kuwakanda Young Africans tarehe 16.
Yes, dhamira, nia ya Simba, kuna kila mechi tunakwenda kupata matokeo.
Uhakika.
Na namna ambavyo tunajipanga, kuna namna ambavyo tunarudisha mataji, lazima tushinde mechi ambayo ilikuwa mbele yetu. Tunajua mechi ambayo ilikuwa mbele yetu dhidi ya Mtani tarehe 16. Lakini nimesema na nitaendelea kusema, nendeni mkamwambia Ally Kamwe kamdomo kitamponza. Password yake na mimi 016 inshallah. Aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema, tutakutana.
Amesema namba yake amefuta.
Ushaambiwa kwamba namba yako ameitoa bwana. Wewe yeye msemaji mkubwa.
Yes, waandishi mtanisaidia. Nakubali kwamba namba yangu amefuta kwa maelezo yake, lakini mimi kaka yake hawezi. Kaambia tu nyinyi waandishi wa habari. Lakini nendeni mkamwambie kaka yako anasema namba yake umefanyaje? Umefuta. Lakini ninachomwambia tarehe 16 0 16 tunayo sisi. Inshallah Mungu ikimpendeza. Niwaambie waandishi wa habari wote natoa ofa. Yanga akifungwa goli mbili mwanaume natoa wote kwa shilingi 20,000 20 kwa waandishi wa habari nchini.
Yanga
Akifungwa goli mbili mwanaume natoa 20,000 20 kwa waandishi wote wa habari.
Bwana Mikoi, wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao ulisema mechi ya tarehe 16 haufresh kuja ile mechi ya tarehe 16 kwa sababu ni mapema sana.
Yes, hifadhini kamera zina yes.
Kwa kikosi ulichokiona leo cha Simba bado unabaki na msimamo kwamba
Sikuzungumza kwa sababu ya kikosi, nilizungumza kwa sababu ya ratiba ngumu namna ambavyo ilivyo.
kwa hiyo
Lakini mwenye mpira ameshaamua, hakuna namna. Tuko tayari, mwalimu ameshaandaa timu. Na tarehe 16 tunaita timu na kuja kupambana. Lakini mwalimu anajua tuna mechi tarehe 16, tuna mechi tarehe 20 Gaborone kule Botswana. Otherwise hakuna namna. Sisi ni timu ya mpira, tumechajili wachezaji 30, mwalimu atajipanga kuna namna ambavyo anatengeneza nani plani nzuri. Tutacheza tarehe 16, tutacheza tarehe 20 na inshallah tunakwenda kupata matokeo mechi zote. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo. Siku zote anayetangulia anatumia akili nyingi kumziba yule ambaye anayekuja asiweze kufanya. Waandishi mmekuwa mashahidi, tamasha bora la vilabu bara Afrika, mliona? Wataweza? Wewe mbona hivi? Si useme.
Wanajipanga na wao.
Wacha endelee kujipanga, lakini mtakuja mtaona, lakini sisi tuko vizuri. Siku zote unapoenda kuanza jambo lolote ukitangulia, ukiamini kuna mtu ambaye anaweza kuja, unaweza kwenda kulifanya katika overconfidence. Jambo letu tumefanya katika overconfidence. Tiketi siku mbili, nasikia sasa hivi watu wanatembea na mivuli kama uyoga. Naanza tiete.
Bwana Kisugu, mimi nimefurahi kwanza kukuona, lakini pia nimefurahi kuiona timu yenu.
Na mimi nimefurahi, hali mzuri kukuona umependeza, umeona wachezaji wa Simba, umeona tamasha bora. Mimi naamini hata wewe umeenjoy.
Sasa tumeona kikosi cha Simba, Kisugu, manake hii ndio timu tuenda nayo kwenye msimu. Unaiona timu yako kwenda kuchukua makombe yote?
Yes, tunapokwenda kusema Ubaya Ubwela season 2 ndio hii. Ubaya Ubwela season 1, waandishi mlikuwa mashahidi, tumekwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Ubaya Ubwela season 2, kuna namna ambavyo tunaweza kurudisha mataji Msimbazi. Tarehe 16 tunaanza na taji la kwanza. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC. Inshallah Mwenyezi Mungu ikimpendeza, nani CRDB Federation Cup na klabu bingwa barani Afrika. Tuko vizuri.
Kisugu, watu leo kwenye mitandao Camara ndo story ya mjini.
Wao katika mtazamo wao. Lakini mimi ukiniuliza nasema wachezaji wote wa Simba wamecheza vizuri. Wachezaji wote wa Simba wamesajiliwa quality ambayo tunaamini kwamba wanakuja kusaidia Simba Sports. Lazima tuchukue nafasi hii tupongeze sana management ya Simba. Tumpongeze sana mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji maarufu Mo. Tumpongeze sana mwalimu wa Simba Fadlu Davids. Amefanya kazi kubwa ya kupointi wachezaji. Kamati ya usajili imekwenda kutekeleza. Tumeona namna ambavyo kikosi chetu tumeenjoy, wana Simba tumefurahi. Lakini niseme waandishi wa habari kitu kimoja. Nyinyi ni wajumbe muhimu sana kwetu kutuwakilisha katika sehemu nyingine. Nendeni mkawaambie wachezaji wa Simba wana deni. Nendeni mkawaambie viongozi wa Simba wana deni. Mashabiki wa Simba hawa kila ukicha wanatimiza majukumu yao vizuri. Miaka 4 Simba hatujachukua tournament yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo tunakwenda kuuza tiketi siku 2 kabla ya mechi. Hao ambao wamechukua ubingwa wao futi kafuti kafuti bado wanahangaika barabarani, tiketi wanazo. Hii maana yake nini? Maana yake mashabiki wa Simba wanakwenda kutekeleza majukumu yao. Sisi tunachokiamini mashabiki, tulichokifanya leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, hili ni deni kwa wachezaji wa Simba. Hili ni deni kwa management ya Simba. Tunachohitaji mashabiki wa Simba mwaka huu kuwa na namna, iwe isiwe, waue, wachinje, wakabe, tunahitaji ubingwa.
Kisugu, kuna watu wanasema kikosi cha Simba kishtui.
Watu waseme, na usiogope siku zote ati watu wale. Ogopa sana binadamu wakisema watu achana nao.
Lakini kweli unaamini kikosi chenu kishtui?
Nasema hivi, ali achana na watu wakisema binadamu shtuka, lakini wakisema watu tufanyeje?
Lakini
Sishtuke.
Lakini kuna baadhi ya maeneo kikosi kimeonekana hakina muunganiko na mna siku chache kuelekea ngao ya jamii. Hii haiwaathiri?
Bahati nzuri swali unauliza mwandishi wa habari pale, mpira ni taaluma nyingine. Timu imecheza vizuri, lakini dhamira ya mwalimu si kuonyesha namna ambavyo plani yetu mwaka huu ikoje, kuonyesha mashabiki wa Simba aina gani wachezaji ambao tufanyaje tuwasajili. Sheikh Mlingo umemwona? Umemwona? Fubaki ya kushoto anapanda, Mligo anapanda, anashuka.
Mligo kameramani.
Kwa mateso basi kwa Shabalala.
Kisugu, naona umeshakiandaa kichwa.
Yanga wanataka vichwa, watapata vichwa.
Umekiandaa kichwa vizuri.
Yes. Mwanadamu mwenye akili timamu huwezi kuomba jambo ambalo unalo kulitekeleza kwa mwenzako kakosa kumpa. Tena bahati nzuri wamesema wenyewe wanahitaji kichwa ambacho cha Kisugu hakina nini? Kipara.
Na mimi nitawapa kichwa na mimi mwenyewe Mtefu Dodoma.
Tutawapa kichwa chenye akili. Tutawapa.